Kuna watu wataingia mbinguni, lakini mbinguni watakosa thawabu kwa sababu Biblia inasema kazi zetu zitapimwa kwa moto. The reason we are sacrificing kusimama hapa, kuhubiri, japo tunatukanwa, japo tunaongelewa vibaya, it is not because of you, it is because of the prize that is waiting. Paul anasema, ninakaza mwendo nikichuchumilia mede iliyowekwa mbele yangu. Kukaza mwendo inamaanisha sio rahisi, but nang'ang'ana. Naweza kuwa nafanya kazi ambayo hakuna mwenye anani appreciate, but I'm not looking for your appreciation. I am looking for God to appreciate me. Maturity is understanding whenever I am doing a service for God, I am not doing it for you. Ndio maana inaitwa kazi ya nani? Ya Mungu. Sio kazi ya Pastor Esther. Ni kazi ya nani? So kama kazi ni ya Mungu, mbona niangalie Pastor Esther na kazi ni ya Mungu? Si ndafanyia Mungu. Kati ya supervisor wako na mdosi wako unaogopa nani zaidi? Si ni mdosi unaogopa zaidi? Juu hata huyu supervisor anaweza vutwa kazi kama wewe. Ni mfanyakazi kama wewe. Lakini mwenye anafaa kufurahisha sio supervisor, ni mdosi. Mdosi ndo ana make decision ya promotion, si supervisor. Supervisor anaweza recommend, lakini mdosi ndio kuamua. So wakati nafanyia Mungu, I am working for the boss. Wewe ukiangalia wachungaji unaangalia supervisors. But angalia nani? Mwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe.